So guys, venye mnaona tuko kwa ofisa na
Wewe una kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Pole.
Kaa chini. Unakaa starehe hapa?
Si.
Ulisema uko njaa, umekula? Uko sawa, si ndio?
Nishapewa food.
Eh?
Nimekula.
Sasa bro, nataka uniambie ukweli. Hannington. Hannington. Hannington, nimekuita mara ngapi?
Eh?
Nimekuita mara ngapi?
Mimi mara tatu.
Wewe ni kijana mzuri. Unasikia?
Eh.
Mtu ashakwambia hivyo?
Eh?
Mtu ashakwambia wewe ni kijana mzuri?
Na ndio wangu tumeshaifanyia kazi.
Wewe ni kijana mzuri, unasikia? Hmm? Sema ukweli. Unasikia? Na ukae kama mtu.
Eh.
Unawekwa na bado unakaa hivi?
Kazi siwekwi.
Eh?
Siwekwi.
Unawekwa vizuri na bado unakaa hivi?
Eh? Ni kujiasilia tu.
Haya, anza kuongea sasa.
Hmm?
Anza kuongea ukweli sasa.
Mi. Sasa mi nakwambia tu kweli. Mi
Unajua usiposema ukweli, ukianza kusita sita, usiposema ukweli nachukua action sasa yenye nafaa nichukue sasa.
hapana, si action. Mi nakwambia ukweli.
Ah.
Mi mwenyewe kuna huyu dem alikuwa anaitwa Fatma.
Ah.
Mi nilikuwa nampenda sana.
Ah.
Sasa alitravel akaenda Mombasa kufanya kazi.
Mm.
Na mimi huku nilikuwa na bado napiga kazi ya delivery.
Mm.
Unaona? Sasa vile alienda ikabidi tulikuwa tumetungia two bedroom.
Mm. Mm.
Sasa mimi niko na sasa two bedroom peke yangu na mama anakujanga mara moja kwa mwezi, ama sometimes akose kuja after, anakuja after 6 months, hata sometimes after a year. Si mimi basi niende nijiweke pale single room, at least ni save hizi do, ndio akikuja tukue tumemake kitu kubwa progress, unaona.
Mm. Mm.
Basi sasa mushkili ikatokea, mimi sasa sijui kulienda aje, unaona. So akakuja tu all of a sudden akini surprise.
Mm.
By that time shughuli yangu imeisha, unaona. So mi nime struggle, nime stress, hata kulipa keja imekuwa ngumu. Sometimes namwomba do za kulipa keja, ananitumia quarter, mimi nang'ang'ana najaza, unaona.
Mm.
Kama ni shughuli zake za home, ma projects mimi nilikuwa nasimamia, ananilipia fare niende huko nasimamia, unaona.
Mm.
Until ikafika certain time vijuzi juzi tu vile akakuja kama ni surprise. Sasa akanipata naishi kwa hiyo single room, unaona. Mimi hata nashuku tu kuna basi mtu alimchomea kwake. Juu alisema juu kuna venye anakuanga amenispy na mabeshte zake, unaona, madem. So mimi nashuku beshte yake mmoja alikuwa kuna mwenye hatakangi kutuona pamoja na Fatma. So ni kama alimpelekea fitina akamwambia, oh, mimi nakaa single room, nakaaje single room na yeye anafanya kazi fiti huko, nateseka huko, unaona. So ndo I guess ndo maana Fatma akakuja. Sasa Fatma akakuja na hasira, unaona. Yeye amekuja amekasirika, juu anasema amesikia mimi naishi single room na yeye anajua mimi naishi two bedroom, unaona. Na alikuwa anatuma rent ya two bedroom mara moja moja, like kujaza tu, si ati analipa yote, kujazilia tu kama two bedroom sasa ni 17K, yeye anajazilia tu, namwambia niko na 13, wewe niwekee hiyo 4. Ananiambia sina hiyo 4 but chukua hii 3, nakubali, unaona.
So unamuitisha hivyo ukiwa unaishi kwa single room.
Lakini bro si
Huoni hiyo kama ni utapeli?
Hapana, sasa si tapeli.
lakini si statement inaonyesha vizuri kabisa.
Statement inaonyesha na unasema anakutumia pesa nusu na ini hali anakutumia pesa zote.
Huyu jamaa alikuwa
Why are you lying?
anatumiwa pesa yote.
Hizo zote alikuwa ananiambia na kutumia hizi pesa, so umesema uko na zingine, na kutumia hizi, alafu chukua hii pesa ulikuwa unataka, alafu hizi zingine enda make sure my project is running at home, unaona. Sasa mimi na ensure tu kazi na shughuli
Bro, pesa ya project ilikuwa tofauti sana na pesa yenye ulikuwa unatumiwa, kwa sababu ulikuwa unatumiwa pesa ya upkeep.
hapana, unaona, hata sasa tukizaenda kwa Safaricom tusikize call recording sometimes.
Si call recording.
Hata ukiangalia kwa chat zake za WhatsApp ama messages zake zingine, kuna hivyo ndo tulikuwa tunabonga, unaona. Mimi naambia ukweli, eh? Like siwezi danganya story na do, na najua do ni kitu inaweza trackiwa, unaona, na tupate full statement, unaona. Hata sasa tukienda kwao nyumbani tutapata project ishasonga, unaona. Pesa za alikuwa anatuma, si ati nilikula pesa za project ama nilikuwa, hapana. Mimi penye issue inakujia ni anakuja anasema nimepata hii single room. Unaona? Sasa mimi nikijaribu kusave pesa, but sasa juu maisha inakuwa ngumu, gharama ni yenyewe, gharama hata nyumba iko high, unaona, like iko juu sana. Sasa hata pesa umesave haiwezi kusaidia kitu chochote. Unapata tu bado umeitumia. Si ati mimi natumianga drugs, hapana. Mimi nakuanga msee sober, very sober. Unaget?
Lakini unafanya vitu ni kama unatumia drugs.
Hapana.
Juu hata story unanipea haikam, haileti kabisa.
Sasa ni vile tu sasa basi wewe huelewi.
Eh? Unajaribu kujitetea.
Hapana, si kuja, mimi nakwambia ukweli, si ni vile tu wewe huelewi.
Eh? Hiyo sio ukweli unaongea. Cause unaweza niambia je Fatuma alituma pesa nusu na statements za Fatuma zinaleta pesa zote.
Si unaona?
Hiyo sema umekuwa kitapeli Fatuma.
Si ati nilikuwa na mtapeli.
Si ati hata ulikuwa relationship na yeye.
Unaona? Kama ningekuwa kumtapeli basi Before hata atoke huku, unaona? Before atoke huku, mimi nilimpatianga, nakumbuka nilimpatianga 30,000 cash. Nili withdraw kwa bank.
Ulikuwa umetoa wapi na ufanyi kazi?
Hiyo time nilikuwa bado na
Kwa hiyo nini yenye ulichukua? Kwa hiyo ATM ulichukua yake?
hapana, hiyo time hata kwa like hiyo time ilikuwa yangu bado, unaona?
Mm.
Kama bado hatuja joint accounts, unaona? So hiyo time mimi bado nilikuwa ndo kazi yangu ya delivery nilikuwa nalipa lipa, unaona?
Mm.
Na nilikuwa nimepiga chama hapa na pale bla bla bla. So nilikuwa na tudo. Nikamwambia juu nataka kwenda nini?
Mm.
Kwenda Mombasa, nataka kwenda kuanza kazi na una place unaweza jiaccommodate, juu kwa kupatia accommodation wewe unajisimamia.
Mm.
So chukua hii do, wewe si umekulipia fare, wewe chukua hii enda anza nayo maisha. Unaona?
Mm.
Hiyo ndo nilimpatia. Na akaenda kuanza nayo life, unaona? So hata kama unasema nikumtapeli, mimi singempatia hizo do juu already alikuwa amesota by that time. Juu nikajua anaenda kufanya kazi, at least acha tena kufanya kazi, atujijenge. Unaona? Kama ingekuwa kumtapeli ningekuwa namwambia basi nitumie 10K, nitumie 20K, bla bla, unaona?
Mm. Kama ni kujijenga, Fatuma amekuja, right?
Yeah, amekuja.
Si ndio? Na unasema mlikuwa mnataka kujijenga na Fatuma amekuja. Amekusurprise hakukwambia anakuja.
Hakuniambia.
Si ndio? Kukusurprise ni kumaanisha nini? Amekuja kuona mtu wake akiwa ako sawa. Si ndio?
Hiyo kuni surprise mimi niko sure.
Then amekuja amepata boom.
Hiyo kuni surprise niko sure ati hajakuja tu kuni surprise juu ati amekuja kuni surprise bla bla bla, hapana. Amekuja kuni surprise ku confirm tu labda ameambiwa, unaona?
Ameambiwa na nani?
Lakini ameambiwa na nani bro? Kwa sababu Fatma hata akikuja hakuambia mtu yote.
Ameambiwa na nani?
Mimi ndio the only person nilijua Fatma anakuja.
Unaona like kuna hawa mabeshte watakai kuniona na dem na Fatma, unaona?
Nimeongea na Fatma, unasikia? Akaniambia alipata huyu msee, alipata huyu msee kwa online. Unaona? Akasema kuna mpoa wake anataka msurprise anakuja.
It was a matter of surprise, hata haikukuwa any.
Unasikia? Haikuwa hata kukuangalia wewe unafanya nini.
So wewe hii ni kujitetea tu.
Ilikuwa tu kukusurprise, akupatie, I think alisema akupatie nini, maua kwa kamera or what?
Hapana, sikujitetea.
Ilikuwa actually alikuwa anataka ampatie maua.
Maua and then a surprise then
It was only a surprise that hata alikuwa Fatma actually alikuwa amesema anataka wakuje wakae pamoja.
yes.
So alikuwa anataka wakae pamoja kama husband and wife, but
Wakae pamoja and wife. So ndiye akakutext sasa online.
alini text online, akanipigia simu personally, nikaenda nikamchukua pale kwa mall.
Yes. Eh, aha.
So kwenda kumchukua kwa mall,
Ah,
Hannington hakukua, alikuwa ametuambia sijui ameenda delivery, of which the delivery hata wewe ndio uliniambia kuwa on your end ukiangalia huyu jamaa hayuko in any motion, amejificha mahali.
ah. Ameenda delivery, yeah. Hayuko in any motion.
So sijui alikuwa amekaa wapi hapo, kwa sababu ulikuwa umeniambia alionekana akiwa alikuwa baba dogo ama alikuwa wapi?
Ah. Alionekana akiwa mara ya kwanza alikuwa Kibra. Ah, Kibra si baba dogo, Kibra.
Oh, alikuwa Kibra.
Eh.
So movement zake, yes,
Akiwa na that group ya huyo mwenye ako ndani huyo.
yes, Jonte.
Jonte.
Mi hata Jonte, wallahi Jonte.
Kwa sababu unajua bro, umedanganya Jonte. Hiyo siku kwanza ulisema mlikuwa na Jonte, na Jonte anajua kila kitu yako.
Jonte anajua kila kitu ya msee. Juu nyashaongea.
Jonte already amespill, ashasema ukweli.
Jonte ni hater. Jonte ni hater. Si ati
Jonte ni hater na anasema ukweli.
Jonte ajui hii scenario.
zi.
Jonte ajui hii scenario tuko ndani.
Jonte hata ajui uko wapi,
Sikia, unajua hadi kama wewe ni bro, unajua uko na
Jonte anajua Fatma.
anamjua aje? Kwa sababu
Anamjua aje na hujai mwambia?
ai.
Jonte
Jonte anajua baby mama wako.
anajua baby mama.
Hapana, bibi mama tena.
Bro, mbona unakataa mambo ya baby mama?
Huyu baby mama mwenye ulipea simu huyu Jonte, kwanza mmekuwa mkienda na Jonte wawili.
Sikupea bibi mama simu.
Na pesa yenye ulipea Jonte apelekea mtoto ukiwa uko busy ni gani?
Mi ni trap mwenyewe. Hiyo ni uongo. Labda Jonte anaweza kuenda tu gonga dem fulani yuko best yangu, alafu atumie jina yangu juu mimi mademu kwanga huyo demu kwanga amenrank sana, unaona? So labda anaweza ona atumie mimi like
Sasa simu imeonekana na huyo dem, tena huyo dem si wako.
so, sikia.
Aya, ndio hiyo mtoto. In fact bro, dem ako paka na
Mi nakwambia,
Bwana, unawekwa na bado unacheza wengine.
mtoto.
mi sichezani.
Unajua kupata mwanamke ni ngumu sana.
Mi naambia tu kweli.
Eh?
Mi nakwambia, unaona, nakwambia ukweli, ukweli yenye iko mbele ya Mungu, mi sidanganyi. Unaona? Mi si mtu vile nilikuwa nimekwambia before. Nilipea fundi, nilishikisha kwa fundi. Sasa labda Jonte aliona, alikuwa ametamani simu yangu before, akaenda kwa fundi akachukua, akamwambia juu fundi sasa amengoja ati simrudishie nimpelekee don nichukue simu yangu sipeleki, unaona? So Jonte akaona juu boys aendi kuchukua simu yake, sasa mimi nina kidogo nipatie fundi anipatie simu. Sasa Jonte naye akaona abambe madem na hiyo simu, labda akapelekea dem mwenye ananijua, unaona? Ndio ikuwe ni trap kwangu.
iPhone inaendanga na fundi wowote.
Like
Haipeleki kwa fundi wowote Jonte
si ndio maana nilipeleka kwa fundi wa Kasarani.
bro.
Ni kampuni ya iPhone.
Lakini si ulikuwa umesema simu ilianguka.
Aya, simu mara ilipelekwa kwa fundi wa Kasarani.
Simu hii huundwa kwa fundi yote.
Sasa
iPhone
iPhone huundwa kwa.
si mmesema tu niseme ukweli ama sasa si mimi nawaambia ukweli.
hapana, iPhone inapelekwa iCare bro.
Si mimi nawaambia ukweli.
Ananishangaza huyu.
Si mimi nawaambia ukweli. Eh? Mimi sijasema ilikuwa imeharibika, nimesema tu nilikuwa nimeshikisha.
Ofisa huyu hata mimi hata wakati nimekuona unatoka na yeye nilikuwa najua huyu unapeleka yeye mahali ufinye kidogo.
Nimejaribu kumwangalia, nimetaka kumpeleka mahali, nimeona anaweza ongea ukweli. Sikuwa naelewa anaweza ongea venye anaongea saa hizi.
Hapana, mimi naongea ukweli.
Sasa hii ameanza kukua ni kama ameanza kumea kiburi tena.
Sasa hivi sasa imeona kama hakuna kitu naweza fanya.
Eh.
Sijaanza kumea.
So unaweza kuwa sasa unaweza nifunza kazi sasa.
Sikufunzi kazi afisa.
Inafika paka point yenye unapatiwa paka food bana, unapatiwa chakula.
Sababu
Yaani uibie mtu tena upatiwe paka chakula bro.
bro,
Si ati nilibia dem. Mimi naambia ukweli.
nikuchote maji ya kunywa ndio uongee vizuri.
Nisaidie maji ya kunywa tu basi. Mimi namwambia ukweli.
Ofisa umeamua paka kumpatia paka maji ndio aseme ukweli.
Nataka aongee vizuri isifike aseme ikawa ikawa.
Mm. Mm.
Hapana. Nataka aongee vizuri. Ni kijana mzuri, si mbaya.
Si mbaya.
Aya, si kijana mbaya. Ni kijana mzuri. Unasikia?
Yaani unapatiwa paka maji. Yenyewe mimi sijaiona criminal anatreatiwa hivi.
Yaani nampatia maji, siamini venye ananidanganya.
Yeah. Eh, yaani nakudanganya chenye unaona.
Siamini.
Unajua shida
Leta hii unaweza enda nayo.
Anaweza iba paka nini ya ofisa bana. Eh,
ni uniamini, lakini mi tu hata ukifungua hati yangu, Mwenyezi Mungu anajua mimi nasema ukweli.
Yaani kitu umenifurahisha naye kijana yenye naona unaweza lala ndani ni venye unanidanganya. Umenifurahisha hapo kabisa.
Mi kudanganya labda nidanganya msichana, siwezi danganya mwanaume mwenzangu.
sasa amedanganya Fatma, umesikia?
So umedanganya Fatma sasa.
Hapana, like si kudanganya msichana, kumdanganya, kumtapeli, like nimdanganye, nimsuke, kumkatia.
Hmm? Lakini kwa sababu mi naona hii maneno yako, mi nikijaribu kuvuruta hii aerial, naona umeshatapeli Fatma.
Ai, uongo hapana.
Ushamtapeli.
Mi kwanza Fatma ndo mwanamke nilikuwa nimeona nitaoa. Like huyo ndo nilikuwa napenda mbele nyuma.
Kijana fanya hivi.
Sijaiona dem mwingine ka
Uko na credit kwa simu?
Simu yake nilikuwa nimechukua afande.
ndio ako nayo.
Sasa nataka apigie wazazi wake waambie wauze shamba warudishe pesa wenyewe.
Wazazi wangu hata hawana shamba.
Sasa hiyo ndio itabidi sasa, sababu ulifanya ukijua hauna pesa ya kulipa, si ndio?
Itabidi shamba mmeuza.
Hata siku yetu hatuna shamba.
Hiyo utapeli vijana tunaijua.
Wazazi wangu wanaishi kwa plot.
Mnapata wasichana wenyewe wanajituma kabisa, mnawadanganya venye mnawapenda, matokeo ndio hivyo ndio mnawafanya.
Sasa mimi ndo nilimsponsor. Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Na wanaume wa huku nje wanatamani bahati kama hiyo.
Unaona mimi siwezi kubali.
Wewe unapewa opportunity kama hiyo, unatapeli.
Siwezi kubali msichana wenyewe ateseke juu yangu, unaona? Ndio maana mimi nimekuja hapa. Ndio maana nimekuja hapa kuambia ukweli.
Ashateseka saizi.
Unaona?
Ama utumpeleke dark room juu sasa naona hapa haongei.
Sasa hata nyinyi mkiuliza Fatma, Fatma mwenyewe atawaambia ukweli, unaona?
Bro, atatuambia ukweli na already tumeacha msichana akilia. Mimi mwenyewe personally ndio niambie ofisa, nimekuwa kwa Fatma, nimepitia pale hivi kwa sababu nilishindwa Fatma ananipigia simu.
Umeenda huko? Eh. Mm.
Kwa nini? Nimepata Fatma ako kwa nyumba analia.
Mm. Niliacha akisema analala kwa hoteli.
Udem analia.
Alilala kwa hiyo nyumba?
Hapana, alilala kwa hiyo nyumba.
Okay.
That is alikuwa kwa hoteli then akaenda kwa hiyo nyumba.
Eh.
Unakumbuka hiyo siku wakati nilikuwa nimekuambia nampeleka mahali penye atakuwa comfortable.
Eh. Eh.
So alirudi kwa hiyo nyumba.
Eh.
Anapata nyumba imefanyiwa kitu inaitwa usafi.
Eh. Mhm.
Imefanyiwa usafi, gas hakuna, ile gas cylinder hakuna, nguo hakuna.
Hata si usafi. Hata sasa tukienda kwa nyumba, tukienda kwa nyumba, hizo nguo zenye alikuwa amesema ati oh sijui ni za mademu mengine.
Mm.
Mimi nimepeana huko kwa street, unaona?
Umependa street na hizo nguo zimeonekana bro, ni wewe unajua mwenye hizo nguo.
Hapana.
Kwa sababu mi nimepitia kwa Fatma ndio nikuje.
Si alisema ati ni za madem zangu. Sasa mimi sasa kama si za madem zangu, na mimi by this day sijaitaka kucheat Fatma, sijai mdanganya. Haja gani tukosane juu ya manguo, unaona? Akaniambia nitoke hapo na kitu yenye naweza kwa. Mimi nikatoa hizo vitu zote hapo za nini zangu, nikaacha bed, nikaacha mattress na sahani kadhaa na vikombe, na mtungi.
Ofisa, unakumbuka kuna
Na nyumba.
ule madam mwenye alikuwa ametoka, ilikuwa Qatar ama ilikuwa Saudia, huyo mwenye alikuwa kazi, mwenye kuna jamaa alikuwa amemdanganya anamnunulia shamba, akamwambia akamtumianga 200,000.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kesi nakumbuka hata haikukuchukua siku tatu, haikukuchukua hata siku tatu.
Hata siku tatu haikuisha. Eh.
Huyo jamaa alikuwa ashatoa, na nakumbuka huyo jamaa kesi yake ilikuwa, alikuwa ni jamaa mwenye alikuwa that guy alikuwa licensed kuwa na bunduki, si ndio?
Kwa na bunduki ya.
Alikuwa na bunduki. So bro, Wewe hapa hata si ati wewe unaweza sumbua sana kwa
Nazi.
Hata kwa afford tu tululu.
sababu mtu mwenye
Unajua tululu ni nini?
Eh, kasimu kafinya finya.
Hiyo unaweza afford size wewe?
Sahii sina hata bob, sina hata shilingi.
Na sasa vitu za wenyewe zitarudi aje?
Sasa za wenyewe zitarudi aje?
Vitu.